Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na mashabiki zake. Kuna huyu shabiki hapa kutokea Twitter. Jamani, tuko bado na mwendelezo wa Zuchu. Watu wameweza kumshambulia sana kwamba hizi nyimbo zake mbili ambazo amezitoa, hizi mpya hizi, ikiwepo Love pamoja na Kwikwi. Watu wanasema bwana, hizi nyimbo hawajazielewa kabisa. Watu wanasema hizi nyimbo ni mbaya mbovu. Unaona bwana kwamba Zuchu hakujipanga na promotion ni kubwa, lakini ngoma ni mbovu, haziendi. Kwa sababu ukiangalia Kwikwi hadi sasa hivi na views kama 200,000 na kitu, lakini hiyo ni Quick Audio, lakini Kwikwi official dance video yenyewe inakimbia sana, spidi yake ni kubwa ukilinganisha hata na Love ambayo amemshirikisha Andekule Gold kutoka huko nchi za nje huko. Sasa watu wanasema Zuchu ana deni kubwa sana kwa sababu kuna hit song baadhi ambazo ameshawahi kuzifanya, kuzipita au kutoa nyimbo kali kuliko hizo. Inabidi akae chini atuliza akili kabisa, la sivyo atachemka. Kuna huyu hapa anajiita Sanuka Anachapo amekuja na kusema kwamba Zuchu sukari inamtesa sana. Kwamba bwana sukari ndo hit song ambayo Zuchu ameshawahi kuitoa na ikafanya maajabu duniani. Na by the way, mpaka sasa hivi anashikilia rekodi ya kuwa msanii wa kwanza Afrika Mashariki mwenye wimbo wa peke yake ambao una views wengi sana YouTube. Mara ya kwanza alikuwa anashikilia Diamond Platnumz na wimbo wake wa Jeje, lakini sasa hivi Zuchu ile sukari ndo inashikilia. Kwa hiyo ndo msanii wa kwanza wa kike mwenye wimbo wa peke yake ambao hajamshirikisha mtu na una views wengi sana YouTube. So sukari iko pale na inashikilia namba moja. Sasa huyu hapa anasema sukari inamtesa sana Zuchu, ana deni la kutoa ngoma kubwa kuliko sukari, kitu ambacho kukifanikisha ni kazi ngumu sana. Huyu hapa anajiita Madenga akaja akasema aimbe kuhusu chumvi, mbona lazima ataipikwa hiyo sukari. Yakaja akasema hizi ngoma zake mbili za sasa hivi sio kali kabisa, amekuwa kama lavalava tu, kwa sababu kwamba hatoweza tena kutoa ngoma kubwa kama sukari, hiyo ni ndoto. Lakini kama aliweza kutoa ngoma kubwa, kwa nini asiweze kutoa tena ngoma kubwa kuliko ile? Natumaini ni time tu haijafika. Lakini ukiangalia ngoma kama Fire, ile ngoma ni kali sana ile, na speed yake nadhani ni kubwa sana. Wacha ni kuangalizia hapa Fire mpaka sasa hivi video ina miezi miwili, views 6,800,000. Ngoma ina miezi miwili, views 6,800,000. Unaona bwana, kwa maana yake Fire pia ni moja kati ya ngoma ambayo kiukweli iko vizuri sana. Lakini ndo hivyo, Sukari kiukweli inazidi kufanya vizuri sana mpaka sasa hivi ina views milioni 79. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo ya kiukweli Sukari, watu wanasema kwamba Zuchu ana deni kubwa sana la kutoa ngoma kali kama Sukari. Tena sio kama Sukari, kuliko Sukari. Kwa sababu kwamba anasema Zuchu ana deni kubwa kweli, kipanzi change cha kuvunja rekodi ya Sukari. Kitu ambacho kutoa ngoma kama hiyo hadi akae chini ajipange vizuri. Mwingine akaja pia akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba au aifanya Sukari guru. Mwingine akaja akasema hatoweza kutoa ngoma kubwa kama ile. Watu wanamkatisha sana tamaa na kumuona kwamba mdada huyu hataweza. Watu wanazipondea sana hizi ngoma mbili, wanasema hizi ngoma mbili ni mbovu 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 balaa. Kuna huyu hapa Anasema kwamba jamani, wamemwambia ukweli. Zuchu wamemwambia ukweli, tuacheni tu masihara, nyimbo ambazo wamezitoa ni mbaya. Huyu akaja akasema wewe toa yako nzuri, kwa sababu kwamba nishatoa au hujaisikiliza, kwa sababu kwamba Tanzania nzima mnachukia WCB, kwa sababu kwamba tena wachafu wanuka jamani. Huyu akaja akasema WCB imekuletea huyo jeshi ambaye leo hii unamkubali, kwa sababu kwamba sasa nikusaidie nini jamani, kama Tanzania nzima kwa hiyo inapendwa na Wakenya tu hiyo WCB yenu. Kwa sababu kwamba alhamdulillah WCB ni timu kubwa East Africa, tena na wewe utaishabikia tu siku moja, wacha sasa hivi uendelee kuichukia. Yakaja akasema pole sana shabiki wa timu wa chafu nyie. Huyu akaja akasema kwamba kutukana wazazi wa wenzie yeye kutukana wazazi wa wenzie yeye anaposemwa mama yake na Ustaz Juma alishusha content, alishusha container la wanasheria kwamba Zuchu yeye anatukana wazazi wa wenzake, alafu Ustaz Juma na Musoma alijaribu kumgusa kidogo tu akashusha container la wanasheria. Huyu akaja akasema ukweli usemwe jamani, nyimbo hizi mbili sijui alichokifanya. Hata sijui alichokifanya. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Anasema hizi ngoma ziendi kabisa. Huyu akaja akasema ni mbovu, kwa sababu kwamba Pepsi wenyewe wana promote bidhaa zao, ndio maana mnaambiwa hamna akili nyie. Kwa sababu kwamba kizuri kinajiuza, wewe usilinganishe vitu vinavyopeleka vitu unavyopeleka tumboni. Sijui ana maana gani huyu. Huyu mwingine akaja akasema seriously bwana, hizi nyimbo zote mbili ni mbaya. Yaani na promote sana, promotion ni kubwa kwenye redio na kwenye TV, lakini bado ngoma haziendi. Kwa sababu kwamba nyimbo zipi mbaya wakati mtaani wadada wanatuimbia nazo sasa hivi. Huyu akaja akasema tena ni mbaya mno pale akitoa vimeno vyake kama vya panya. Wanaacha Mbosso, kwamba wanaacha Mbosso hatoi nyimbo, ni yeye tu kila siku.